Tutumie vizuri ndimi zetu. Somo kuu linalotuongoza wiki hii nasema tutumie vizuri ndimi zetu. Mfalme Daudi tunayemsoma katika maandiko matakatifu na hasa katika maonyo na maelekezo kwenye Zaburi, pamoja na utajiri wote aliokuwa nayo na fahari yote aliyokuwa nayo na kila kitu kizuri ambacho tunakisoma cha Daudi, yeye anasifiwa kwa mambo mawili tu mpaka leo na maandiko matakatifu na wasomaji wa Biblia. Jambo la kwanza analosifiwa nalo Daudi si utajiri wake, si fahari aliyokuwa nayo, wala si nafasi aliyokuwa nayo. Anasifiwa alipotafakari moyoni mwake, akasema, mimi ni mfalme, nakaa kwenye nyumba yenye mapambo, nyumba inayopendeza. Lakini akakumbuka ya kwamba kuna kitu kizuri hajakifanya, hajajenga hekalu la Mungu. Ndio kitu cha kwanza anachosifiwa nacho Daudi. Lakini kitu cha pili ambacho ni cha msingi kwako wewe na mimi, anachosifiwa nacho Daudi ni matumizi yake ya ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye aliutumia ulimi wake vizuri. Soma katika mambo mengi yaliyomtokea Daudi, utasikia alivyojibu. Vita vilipotaka kusimama ili watu wapigane naye, soma katika Zaburi ile ya 20 mstari ule wa 7 hata wa 9, anasema wao wanataja nini? Magari. Wao wanataja nini? Farasi. Lakini sisi tunalitaja nini? Jina la Bwana. Alimjua Mungu anayemtumikia. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye alipokuwa na shida, alipofadhaika sana moyoni mwake, alipoona mambo magumu sana, akamlilia Mungu. Lakini hata watu walipomdhihaki, alisema Bwana ni mchungaji wangu, wala sitapungukiwa na kitu. Ulimi wake ulinena kumtegemea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo ilivyokuwa hata katika dhiki na magumu, alimwangalia Mungu. Alipoona shida, kusoma Zaburi ile ya 121, anasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Huyu Daudi kwa yale anayonena, soma vizuri kitabu kile cha Zaburi, siku zote kinywa chake kilijaa sifa za Bwana, kilijaa kumtegemea Mungu, kilijaa kuliinua jina la Bwana. Ndicho alichokifanya Yeremia. Pamoja na dhihaka, pamoja na kudharauliwa. Kuna mtu kazi yake anatamani atumie kinywa chake, sababu hamu yake ni kuona migogoro katika jamii, migogoro na migongano kati ya jirani na jirani, migongano ndani ya kanisa. Utasikia na kwamba umesikia yaliyotokea leo kanisani, umesikia kuhusu fulani. Yaani ndio matumizi yake ya ulimi anavyotumia. Huo ni uasi. Tumia ulimi wako kama mfano wa watumishi hao wawili ambao tunaambiwa asubuhi ya leo, jinsi ambavyo Yeremia alitumia kinywa chake, lakini jinsi ambavyo Daudi alitumia kinywa chake kuliinua na kulisifu na kulitukuza jina la Bwana. Wewe na mimi tukitumia vizuri ndimi zetu, jina la Bwana litainuliwa.